Leo katika kipindi cha Huba tunaangazia sababu 7 za kwa nini ukwepe uhusiano na mume wa mtu. Mara nyingi katika mahusiano ya kimapenzi, wanaume walio katika ndoa wanaonekana kuwa dili kwa wadada wengi na wamekuwa wakiwatafuta na hatimaye kujivunia kuwa na mpenzi ambaye ni mume wa mtu. Na wanaochukua uamuzi huu hutaja sababu mbalimbali kubwa, ikiwa ni ile dhana ya kwamba mwanaume aliye katika ndoa amekomaa zaidi kimapenzi, ana uwezo kifedha wa kumudu familia na kimsingi anavutia kiasi cha kuwahi kumvutia mwenzake akafunga naye ndoa. Kwa wanawake walio wengi, mume wa mtu ni chaguo bora zaidi linapokuja suala la mahusiano ya kimapenzi kulinganisha na yule aliye single. Na sababu za uchaguzi huo wengi wanazo. Ni kweli? Ukweli uliotokana na taarifa sahihi za utafiti unaonesha kinyume chake. Wanaume walio katika mahusiano imara, hususan ndoa, ni chaguo baya, kwani pamoja na faida zinazotajwa, ukweli ni kuwa wanapoteza muda na kukukosesha fursa nzuri za kupata wako wa uhakika na kuishia kubaki na maumivu. Zifuatazo ni sababu 7 za kwa nini usithubutu kuingia katika uhusiano na mume wa mtu. Sababu ya kwanza, hana penzi endelevu na wewe. Ameshaoa na kimsingi alichagua aliyempenda zaidi. Anakufariji kuwa anakupenda sana na ipo siku angetamani kukuoa. Pia sio kweli, hakuna kitu kinachoitwa kusubiri ndoa ivunjike ndipo ijengwe mpya kwako ambayo ya kudumu. Usipoteze muda dada yangu. Sababu ya pili ni vigumu kumwamini. Ni jambo lisilowezekana kabisa kumwamini mwanaume wa aina hii, kwani tayari alishadanganya kwa kuwa na wewe ilhali ana mwingine. Hata kwa maneno laini kiasi gani, hakuna mwanaume mkweli katika mapenzi anayethubutu kuwa na uhusiano mwingine, lakini akakuhakikishia kutokuwa na mwingine zaidi yako. Ana mke aliyejitoa kwake na kumwamini, lakini anamuibia na yuko pamoja na wewe. Atashindwaje kwenda kwa mwingine akiwa na wewe pia? Sababu ya tatu, hamuheshimiki. Jamii haijawahi kumuheshimu mwanamke anayetoka na mume wa mtu, kwa vile uhusiano wa aina hiyo haukubaliki na kiukweli huchukuliwa kama uhuni ama udanganyi wa kutafuta maslahi pekee. Wapo wanaume wanaojaribu hata kuficha vithibitisho vya ndoa kama pete ili jamii isibaini kuwa hapo walipo ni mtu na mume wa mtu. Ni aibu. Sababu ya nne kwa nini usiwe na mahusiano na mume wa mtu ni kwamba lazima tu atakukimbia matatizo yakizidi. Kamwe usithubutu kumtegemea mume wa mtu katika nyakati ngumu, kwani watakuwa wa kwanza kukukimbia pindi matatizo yatakapozidi. Ni wanaume wachache watakaosimama na wewe katika matatizo makubwa, kama vile licha ya ugumu wa kumpata muda wote, hapendi kuumia sana katika mambo yaliyo nje ya nyumba yake. Ana mji tayari, labda awe amekupenda sana na ni aghalabu. Sababu ya tano, unatoa zaidi, unapokea kidogo. Miongoni mwa habari mbaya za kutoka na mume wa mtu ni kule kujikuta ukiishia kutoa zaidi, moyo wako, vitu vya thamani na kadhalika, na wewe kupokea kidogo sana kutoka kwake. Hata kukutana naye utakutana naye pale tu akiwa na muda na wewe, na sio kila unapomhitaji. Sababu ya sita, usitarajie heshima. Upende usipende, mwanamume mwenye ndoa ataheshimu zaidi familia yake na mke wake, hususan kama ndoa yao imebarikiwa watoto, na kamwe hauwezi kuwa kipaumbele kwake hata kama na wewe utafanikiwa baadaye kuzaa naye. Sababu ya saba na ya mwisho ni kuziba nafasi. Mara nyingi wanaume huchepuka nje ya ndoa zao ikiwa kuna tatizo katika mahusiano waliomo. Labda hatosheki sana na mkewe au wamehitilafiana na anatafuta furaha, anaziba nafasi tu kwa kupata mwingine wa kumliwaza. Hitimisho ni nini? Kila uhusiano una malengo yake na waume za watu nao wana faida zao nyingi mno kulingana na vile kila mmoja anavyochukulia. Cha muhimu hapa ni kukubaliana na hali yako halisi. Mapenzi ni popote pale. Mimi ni Ismaily Kawambwa na hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, X na mitandao mingine ya kijamii, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.